Atusaidie mawili matatu. Assalamu alaikum President. President, mimi nina kitu ambacho ninatamani. Nafikiri ukifuatilia historia yetu kidogo President, miaka ya 69 na 70 alikuwepo Mzee Tabu Mangala ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu. Moja kati ya wazee ambao waliweka rekodi ya kufika hatua robo finali mara mbili na kuwa klabu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo. Ni matamanio yetu vile vile. Umeshafanya kwa kiasi chako kufika hapa tulikofika, hatua ya makundi, lakini final ya Confederation Cup. Wananchi wanatamani pengine tungerudia historia hii.
Ni kweli hakuna jambo kubwa kama mafanikio, na ukiwa unashiriki kwenye timu kubwa kama Young Africans hauwezi kuhesabiwa kwa kufeli, utahesabiwa kwa mafanikio. Ni timu ambayo imekuwa na mahitaji makubwa sana ya mafanikio kwa muda mrefu, na ikiwa ni timu ambayo inahitaji mafanikio kwa wakati wote, any participation yako katika timu inahitaji ushiriki, lakini wakati huo ufanye vizuri, usiishie tu kwenye level ya kushiriki. Tumeona toka tumeingia kwenye uongozi wetu tumepata support kubwa ya mashabiki na wanachama. Timu imefanya vizuri mwaka jana, tumefika fainali ya CAF Confederation, kitu ambacho kilikuwa ni historia ya klabu yetu ya Young Africans kufika hapo. Lakini mwaka huu tukasema pia tuweke jitihada katika mashindano ya CAF Champions League, na baada ya miaka 25 klabu ya Young Africans inaingia tena kwenye hatua ya makundi ya Champions League kwa kupata rekodi ya karibu 100%. Tumeshinda mizunguko miwili yote, preliminary 1 na 2, na tumekwenda sasa kwenye Champions League. Na hiki ambacho kinatokea sasa hivi club kufikisha points 5 ni record pia, tukiwa bado tumebakiza michezo miwili. Lakini la pili ni kwamba tuna malengo sio kuishia tu hapa kwenye hatua ya makundi. Ingawa tumepata experience, tumejifunza, tumeweza kuona kitu gani ni muhimu katika maandalizi yetu ambacho labda tukikifanya vizuri, kitu gani ni muhimu katika mechi zetu ambazo tukikifanya vizuri, na hiyo inatupa sisi nafasi ya kujifunza na kujipanga kwa ajili ya mechi zijazo. Hapa kwenye group stage sio mwisho wa safari yetu. Matarajio yetu tunataka tuvuke hatua ya group stage tuende robo finali. Tukiishia hapa haitakuwa pia ni failure, kwa sababu huu ni mwaka wetu wa kwanza baada ya miaka 25. Lakini hatuhitaji kubakia hapo tukaishia hapo hapo. Tunahitaji kuona timu yetu ikisonga mbele, na haiwezi kusonga mbele kwa nguvu ya mtu mmoja. Nasonga mbele kwa jitihada zetu wote kwa pamoja, kuanzia kwenye uongozi, technical staff, wachezaji, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu, lakini pia taifa kwa ujumla, tukijua kabisa ya kwamba Young Africans ikicheza kwenye mashindano haya inayowakilisha nchi yetu. Kwa hivyo tutafanya kila kitu katika nguvu zetu kuhakikisha tunafanikisha lengo, lakini pia tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua, sala na ibada kuhakikisha ya kwamba mafanikio ya kuipeleka timu katika hatua ya robo finali yanafikiwa katika msimu huu.
President, miongoni mwa vitu ambavyo binafsi ningekupongeza tukiwa umeingia madarakani, baadhi ya maboresho ambayo umefanya kwenye idara ya habari tumeona ameleta impact kubwa. Tumeona kwa mfano hili jambo la wachezaji kuwa na mechi. Tulianza na Max, tukaja na Zizi, tukaja na Baka. Haijawahi kufanyika Tanzania, lakini moja kati ya engagement ambazo zimetupa impact kubwa, na hata kocha kuna mara kadhaa alikubali kwamba hii ni moja kati ya positive way ya kuendea mchezo. Leo baadhi ya wachezaji wameweka bleach. Hii kwanza inaleta picha gani kwako?
Kwanza ni kutoa nafasi na fursa kwenye creativity, which is very important. Creativity ni kitu ambacho kimepeleka dunia hapa tulipo. Leo watu wetu wangekuwa hawana creativity, leo nchi ingebaki kwenye kuwasha moto kwa kutumia wanaita ulimbi na ulimbombo, eh?
Ulimbo na ulimbombo. Aha.
Lakini creativity ni creativity.
Na hiyo pia ni creativity ilikuwa.
Kabla ya hapo labda watu walikuwa wanagongesha mawe, wanapata cheche zinawasha nyasi na kuendelea. Ikatokea hapo, lakini ikaongezeka creativity ya hali ya juu. Leo mpaka sasa hivi kwenye nyumba hauhitaji lighter au kibiriti kwa ajili ya kuwasha gesi.
Beriti sijui
Kuna vitu tutapo kiviwasha.
na
So creativity ni kitu muhimu sana, na kama hatutaruhusu creativity tutakuwa tumejidumaza. Hii ni moja katika creativity ambayo imefanywa na idara yetu ya habari. Idara ya habari ina jukumu lake la kuhamasisha, la kufurahisha, la kuhakikisha kwamba linafikisha message kwa watu.
tengeneza na fulusi pia.
Lakini pia kuna mahitaji ya fedha ambayo pia yanaweza kujengwa na idara hiyo ya habari. Leo tumeona CRDB wamekuwa wadhamini kwenye Pacome Day. Lakini angalia engagement ya watu pia kwenye kushiriki kwenye hili jambo.
Watu wangeweza kusubiriwa tu siku ya Jumamosi saa 1 jioni waje kuingia tu uwanjani, lakini creativity inaanza kuengage watu mapema. Leo unaweza kuona wachezaji wanafanya activations ambazo ni sehemu ya creativity hiyo. Mashabiki wanafanya hivyo, ni idadi kubwa ya mashabiki. Na leo nipata habari moja katika wanachama wetu amejitolea saluni yake, anaita Rasta Safi Petiman, amejitolea nani yake kuja kufanya kuwapaka watu piko, inaitwa nini, bleach sijui eti piko, kuwapaka watu bleach ambayo ni sehemu ya engagement, na yeye amejitoa kwa ajili ya timu yake.
Pete. Nilimwona nini bleach.
Kwa mimi kwanza napongeza idara ya habari, lakini la pili, uongozi wetu umeruhusu creativity, na leo hili ni jambo kubwa. Tumeona kwa Baka ZIPA, Zanzibar Investment and Promotion Authority wameweka pesa.
Investments.
ZRA, moja katika taasisi kubwa za kiserikali, zimeona kuna potential ya hiki kitu. Leo CRDB wamekuja kuweka pesa, lakini huu ni mwendelezo. Tuna wachezaji wengi karibu 28, hatuwezi kuwamaliza, lakini tutakwenda kuwapa nafasi pia wachezaji. Lakini pia ni sign ya kuonyesha, ya kuappreciate mchango wa wachezaji. Watu wanaweza kufikiria mchezaji tu hachukuliwi kama ana mchango, akishacheza basi watu wanamdau. Sisi tunamuonyesha mchezaji, this is your game, we appreciate what you have done for the club, tunatamani uendelee kujitoa kwa wingi, na kesho kutwa Mungu akijalia utaona mchango mkubwa wa mchezaji mwenyewe individual kuhakikisha anaifanya siku yake kwa bora, lakini pia wachezaji wenzake kuhakikisha wanamsupport, kiachilia mbali kuipigania bendera ya club ya Young Africans, lakini wataenda kupigana kwa ajili ya kusupport mwenzao siku yake isiharibike. Definitely utapata positive results. Lakini na sisi pia kama club tumeingiza pesa. Sisi kama club pia kwenye kupitia social media platform zetu tumeweza kuingiza, kufanya interactions kubwa, tumeweza pia kuwaleta watu karibu, eh? Nashangaa mpaka sasa hivi Priva sijakuona ukiwa una bleach.
Nilikuwa nimeagiza kinyozi wangu ndo anafika.
Okay, kwa hiyo nataraji kabla ya kesho kukanyaga pale ofisini.
Unless labda kama kutakosekana umeme.
Hakuna cha unless. Sasa hivi hakuna cha unless. Kesho siku ya Ijumaa ni deadline. Tumekubaliana na Andre pia anatakiwa aweke bleach kwenye ndevu. Si ndivyo bwana? Tumekubaliana na Gamondi.
Yeah, anaanza automatic.
Gamondi kaniambia au si kama nitapata nafasi ya kupata nywele huku aziweke. Kwa hiyo huu ni mfumo wa club kabisa na utaratibu ambao kwa kweli sisi tunaunga mkono na umefungua milango ya creativity, na vijana mmefanya kazi kubwa, mimi nawapongeza.
Utaratibu.
Na endeleeni kuchapa kazi. Naamini kwenye vichwa vyenu kuna ujuzi mkubwa, na ukifuatilia trending ya sasa, media ina nafasi kubwa sana kufanya club isogee mbele.
President, miaka ya nyuma kidogo kabla tujamaliza na kuondoka tukuache na majukumu mengine. Miaka nyuma kidogo tulikuwa vilabu vyetu vikienda nje vilikuwa vinarudi na malalamiko mengi sana. Sasa hivi vilabu vyetu vikienda nje vinarudi aidha na alama tatu ama na medali. By the way, niseme klabu yetu malalamiko yamepungua sasa hivi inaonekana tunakwenda kushindana. Ni nini kimebadilika? Ni quality ya vilabu vyetu imekuwa ama ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa positive kuelekea mchezo dhidi ya Belouizdad?
Kwanza mnaweza kusema mfumo wa club umeboreka sana, tumeuboresha kwenye kila aspect. Ukizungumza kwanza wachezaji ambao wanaweza kucheza hizi mechi, tumeanza kuwaleta wachezaji wenye kiwango kikubwa cha kucheza hizi mechi kubwa. Lakini la pili, management ambayo imefanya kazi kubwa kuhakikisha inakwenda sehemu ambazo ni salama.
Kuandaa mazingira.
Zamani unaweza ukaenda pale siku moja kabla ya mchezo na watu wakaitumia nafasi kwa kufrustrate. Sisi leo tumeshamaliza safari ya Egypt ambayo ni tarehe, tunacheza mechi tarehe 1, leo tunazungumza ni tarehe 22, tayari kila kitu kipo tayari.
Ndio.
Unazungumzia usafiri wetu kutokea airport, kutoka hapa kwenda airport, unazungumza kutoka airport kwenda kutoka airport ya Dar es Salaam kwenda Cairo, ticket ziko tayari.
Ya Cairo manake kule.
Unazungumza gari itakayotupokea kutoka Cairo Airport, International Airport kwenda kwenye hoteli yetu. Unazungumza hoteli yetu iko tayari. Unazungumza training ground ya kufanya pale siku mbili kabla ya kuelekea kwenye uwanja tutakaochezea mechi iko tayari. Chakula kipo tayari, malipo yameshafanyika. International, we are talking about 5-star hotel ambayo haifungamani na klabu yoyote, sijui ile klabu inaweza kumtuma mtu aje sijui kuweka kitu gani, hakuna mambo.
Dawa sio nini.
Kwa hiyo ukitazama extent ya maandalizi ambayo tunaifanya ni katika level ya juu sana, na 100% inakuondolea mashaka ya kila hatua, kwa sababu kila mmoja katika hiyo hatua ni professional, anafanya kazi katika ubora wake, atakuhakikishia na kupa huduma ya ubora. Kitakachobaki ambacho ni cha kwako ni performance yako kwenye pitch, na hiyo pia tumeimprove. Hawa wachezaji wanarudi na medali hapa, hawarudi tu kwa sababu wanavaa bendera, jezi ya Yanga, wanarudi kwa sababu pia wana quality ya kuichezea Yanga na kuipa matokeo.
Kwa hiyo mabadiliko hayo yameenda kwenye maeneo mengi. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wadhamini wetu. Hao ndio wanatufanya sisi leo tuwe tembee vifua mbele. Hiyo nguvu tunayozungumza ya kusema tunapeleka timu inaweza kufanya maandalizi ya namna hiyo, hiyo zote zinahitajika fedha, na fedha hizo zinatoka kwa wadhamini. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadhamini, lakini pia nitoe wito kwa wanachama. Tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha timu yetu inakuwa imara. Tulipe ada zetu za wanachama, tulipe ada za ushabiki, tuhakikishe hii club inakuwa bora financial. Tukiweza kuwa na nguvu financial, mambo mengine yote yana fall in kwenye nafasi zake. Kwa hiyo niwashukuru sana wanachama, lakini bado nitoe wito tuendelee kulipa ada. Bado hatujafikia hesabu ya kulipa ada.
Uwanjani kesho, kesho kutwa, mashabiki.
Mechi siku ya Jumamosi saa 1, mechi muhimu kwetu.
Ndio.
Nichukue fursa hii kualika wanachama na mashabiki wetu, njooni. Wapenda mpira njooni, Watanzania njooni. Njooni tujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, njooni tuishangilie timu yetu, njooni tuhakikishe tunawapa nguvu wachezaji wetu waweze kutupa matokeo yatakayotupeleka hatua ya robo finali inshallah.
Asante, ni president wa Yanga, lakini si tu president wa Yanga, ni chairman wa vilabu vyote.